Haya shoga yangu. Wewe. Haya, leteni nyingine tu wapi hawa? Sasa hamna kubania bania hapa, hizi za kwao. Mkuu. Mambo vipi? Oh, wewe vipi kwanza uko poa? Kwani wewe sio unafanya kazi unamsaidia dogo? Eh? Wewe mbwana ni kijana mkubwa, kwa nini sio unafanya kazi unamsaidia bwana mdogo?
Bado sijapata kutokana bado sijapata kutokana na huko wenyewe sio kwetu ndo maana.
Una eh? Sio kwenu, sio wote hapa sio kwetu. Mwenyewe da sio kwetu.
Ah, we kwenu.
Sasa mimi kwetu unanionaje? Mimi meno kama ya kwako hero. Wewe ni wapi?
Mimi ni Unga Limited Arusha.
Sasa wewe mtoto wa Chuga unakuwaje rehe mzee? Ngoja kwanza tuongee. Tulia kwanza chali yangu. Unanielewa?
Eh, eh.
Nikwambie kitu. Huyu ni nani wako?
Ah, huyu ni mjomba tu mwenyewe nimepewa. Huyu ni Msukuma wa Shinyanga kama nimepewa tu dai waka nje nikimbize, unajua.
Kwa kwamba unakuwa unapewa unakimbiza baadaye mnaenda mnagawana na nini, si ndio?
Eh, yani yeye anawatumia wazazi wake kule kijijini, huyu ndo anakaa naye anamlipia chumba kila kitu, mazingira yote, akiumwa nini.
Sema lakini nikwambie kitu, usibweteke bwana mdogo, achana na kusukuma. Unaona kama huyu angekuwa ni babu yako au ni sio ukipata ramani utakuwa utafute ramani unalemaja chali yangu nakwambia wallahi nakwambia.
Mimi nikipata ramani mimi naachana na hii mbishi yenyewe sio
Unalema. Ipo nyuma hapo, nyuma ile jengo pale. Sawa, haya tangulia naye ofisini. Nakuja ninawakuta, tangulia naye mtu mmoja. Unasikia mdogo wangu? Achana na hiyo mambo mzee. Sororoka utafuta maisha, achana na hiyo mambo ya kupeana peana mabukubuku majerojero, unanielewa?
sina kebeji ndio.
Kweli udogo uende kwa kweli ana shida, unanielewa? Ana shida zake ni kweli na nini na nini, lakini sio vizuri, unanielewa maanake? Kuna watu ambao wanakuwa wanawatumieni nyinyi kama vile sehemu ya kuingizia hela, unanielewa maanake?
Natembea naye.
Mtu mzenge anapiga hela, wewe unabaki unalemaa yani, unanielewa? Mwisho wa siku na wewe utakuja kuwa omba omba, unanielewa?
Eh.
Aya, mimi nikupe mtaji wa shilingi ngapi wewe ili uachane na hii mbishi?
Mimi pesha mimi nikipata hata mtaji wa 10,000 hata 10 wa kuuza hata karanga au mayai ya kuchemsha mimi naachana nayo.
Upo tayari?
Nipo really mimi, nipo wazi.
Unamaanisha unachokiongea?
Ndio kweli brother.
Kwanza nakusaidia kwa sababu ni chali, unanielewa?
Eh, eh, eh.
Unanielewa? Mimi sipendagi machali wawe marere, afu una nguvu nini timamu. Unataka ufanye biashara gani? Ya haraka haraka chapo.
Ya haraka haraka kutembeza mayai mtaani na karanga.
Eh. Sasa kesho nakuja nakupa mimi mayai, sio nakupa tray, nakupa mayai, unanielewa? Nakupa mayai, nakupa yani mtaji na tray na kila kitu. Unanielewa maana yake?
Eh.
Haya, utajua mwenyewe utanitafutaje kama izana hiyo. Mimi niko pale nyuma hilo jengo la Mlimani Town. Unaona ile jengo?
Ile hapo
Eh, ulizia Cutting Master.
Cutting Master. Cutting Master, kuna ofisi ya Cutting Master hapo njoo.
Ulizia nani?
Cutting Master saluni.
Cutting Master Saloon. Unanielewa?
Eh.
Umenielewa chali yangu?
Nimekuelewa brother.
Achana hii mambo utalemaa chali yangu.
Kesho kweli mjomba.
Unakuja kuwa omba omba, umetoka da huko wewe huyu dogo wa Shinyanga. Wewe ni kweli ni hatukatai, tunatakiwa tumsaidie.
Si ndio?
Hatukatai.
Eh, eh.
Unanielewa? Lakini sasa kama unatumikishwa chali yangu unakuwa force, kesho njoo pale nakupa hiyo nani.
Boss man, kesho ingia jamaa, maisha.
Mimi kesho mapema tu.
Imeisha hiyo baba.
Eh.
Ah. Mnaona eh? Mnaona eh? Vitu kaa hizi ndo ambazo hata serikali yenyewe inapigia kelele. Umeona vitu kaa hizi? Unakuta kijana ni wa mtu wa Arusha anamuendesha mtu wa Shinyanga, yaani kwa maana ya kwamba hawana mawasiliano hata chembe. Ingekuwa ni mdogo wake au bibi yake au babu yake kweli. Haya, unapata shilingi ngapi? Bado anaonekana na maisha magumu vile vile. Umemtembeza mtu mchana kutwa usiku kucha, inafika jioni unapewa shilingi 10,000 15,000, inasaidia nini? Naenda kumpa mtaji wa mayai kesho, nitawaonyesheni kishampa mtaji wa mayai. Mbavu.